Chuki zimeshaanza kwa msanii mpya wa lebo ya WCB ambaye ni Saluh, mpaka inafikia stage ya Saluh anashindanishwa na msanii wa zamani wa lebo ya Konde Gang ambaye ni Ibra. Sasa issue iliyopo ni kwamba Saluh sasa hivi anaandaliwa, na ndio maana pia amekuwa akionekana katika retro tour yote ya Diamond Platnumz akiwa kama back vocal, na hata unapomwona Diamond akiwa studio session, hata akiwa na shoot video behind the scene unamkuta kijana Saluh. Yani kama mnakumbuka kipindi kile ambacho Mbosso alikuwa yupo karibu sana na Diamond Platnumz wakiwa studio session, lakini hata wakiwa na shoot video za Diamond, yani behind the scene ulikuwa unamuona Mbosso akiwa anabeba mabegi ya Diamond Platnumz, lakini kumbe yale yalikuwa ni sehemu ya maandalizi kumwandaa msanii wake ili mradi ajifunze vitu mbalimbali, ajifunze changamoto wakiwa kwa location, lakini pia ajue namna ambavyo wanaweza wakafanya kitu kizuri wanapokuwa studio, lakini pia na mpaka location akiwa na shoot video. Sasa haya yote anafanyiwa kijana Saluh, na moja kwa moja tayari taarifa zimevuja na kila kitu kipo wazi. Saluh ni next session katika lebo ya WCB. Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa na D-Voice, tutakuwa na Zuchu, tutakuwa pia na Queen Darleen, lakini bila kumsahau pia na kijana Saluh. Licha ya Queen Darleen inabidi tumtoe kwa kuwa hatuoni projekti zake, na sasa hivi ni kama ameamua kuzima kwenye mziki. Kwa hiyo wasanii wa Wasafi sasa hivi yuko na Zuchu, lakini pia D-Voice sasa hivi pia tunamkaribisha na tunamwombea pia kijana Saluh ambaye ni kijana mdogo na tunaamini kwenye uwezo wake, ana uwezo wa kuperform live na ana talent ya kutosha. Sijajua kwenye issue ya uandishi ambapo wasanii wa Wasafi wamekuwa wakiandaliwa sana na kuangaliwa kwenye hilo, lakini kwa kijana Saluh sijajua kutokana na kwamba bado hajaandaa nyimbo yake ambayo imeweza kuwakosha Watanzania kwa ubora, lakini pia kwa uandishi ambao yeye ameweza kufanya. Kwa hiyo sisi tusubiri na tuangalie, je, Saluh hamwezi kweli Ibra? Je, Saluh kweli anaweza akafanya makubwa zaidi ya wasanii ambao pia walishawahi kusainiwa katika lebo mbalimbali? Kwa hiyo mimi na wewe tusubiri kuona nini kitatokea kwa kijana Saluh ambaye sasa hivi ni nyota njema mbele ya lebo ya WCB. Kwa hiyo cha msingi tukutane kwenye upande wa comment. Hapa ni HatuboiMedia, it's your favorite choice online TV.